Taala, kisha mtaka sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia kisha kuzihusieni nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anasema katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio waliofaulu. Naam, nashukuru kwa kupatiwa nafasi hii ya kipekee kusimama katika tukio ama katika nukuu za historia ambayo ni kwa imani kabisa tangu Tanzania ipate uhuru halijawahi kutokea. Basi nashukuru sana kwa kupatiwa nafasi hii, lakini itakuwa ajabu sana kama nitashuka ama nitaiachia nafasi hii bila kuacha kile ambacho kitawafaa watu wengi walio ama watu wote waliohudhuria katika tukio hili. Bismillah. Naombeni niwape kisa kimoja. Kisa hiki kinamhusu ndege. Kwa hiyo naombeni tuwe makini tusikilize ndege kaja na nini katika nukuu hii ya kihistoria. Alikuwepo ndege mmoja ambaye ndege huyu alikuwa akifanya jitihada za kutaka kuruka kwenda juu angani, lakini ndege huyu kila alipokuwa akijaribu alikuwa anashindwa. Bas ndege huyu aliendelea kujaribu tena na tena, lakini akashindwa kiasi cha kwamba akakata tamaa. Lakini siku moja mama yake akamfata, kisha akamwambia, wewe ni ndege. Kama wewe ni ndege, basi jua kama ndege umezaliwa kuruka. Usikate tamaa, endelea kujaribu, kwa hakika moja utafanikiwa, kwani na sisi tumetokea ama tulikuwa kama wewe. Lakini utakapokata tamaa, basi unajiweka katika kundi ambalo sio lako. Basi ndege huyu kwa kusikiliza maneno ya mama yake, ndege huyu alijaribu tena na tena kupiga mbawa zake kwa nguvu. Hatimaye mwishoni kabisa ndege huyu anaanza taratibu taratibu na hatimaye anaruka kama ndege wengine. Basi mazingatio katika kisa hiki kifupi ni kwetu sisi. Wote sisi ni wanadamu, na kama wote sisi ni wanadamu, basi jua kwamba tumezaliwa kupambana, na kama tumezaliwa kupambana, basi tunatakiwa kuhakikisha ya kwamba hatukati tamaa katika kuyafikia yale yaliyokuwa katika ndoto zetu au yale malengo yetu. Kwa hiyo naomba niongeze tena, ili kufikia ndoto zetu ama kufikia malengo yetu, basi tunatakiwa tusikate tamaa, tuwe wavumilivu, tuongeze jitihada, kwani tunamuona ndege ambaye alikata tamaa angali amezaliwa kupaa, anapata matumaini, anaongeza juhudi na hatimaye anafanikiwa. Basi naamini kama na sisi tutazingatia, insha Allah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni wote mliohudhuria katika tukio hili la kihistoria. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitoe angalizo tu.